Bwana, baadhi ya wadau wa soka ambao wameshawahi kuwemo katika kamati mbalimbali za TFF wamevunja ukimya na kueleza wasiwasi wao juu ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu sakata hili. Aliyewahi kuwa mkurugenzi wa vyama na wanachama TFF, Eliud Mvela, ameweka bayana wasiwasi wake juu ya sakata hili.
Tatizo kubwa ninaloliona mimi, lazima niwaambie waandishi wa habari, na hili nitaendelea kusema mpaka kila siku, na hata nilipokuwepo hapo TFF niliwashauri viongozi wangu na hata rais wa sasa hivi nilimshauri, nilimwambia aondoe watu ambao wana maslahi na vilabu vikubwa kwenye kamati. Wewe mwenyewe umesikia jana, mara mwingine wanamtoa wanamwambia ondoka kwenye kikao. Leo habari za chini chini wanasema kwamba ameingia kwenye kikao amegoma kutoka mpaka kikao kimevunjika. Kama ni kweli, haya ndio matatizo yaliyopo, lakini kamati ilishakutana, ilishafikia maamuzi, mwenyekiti unaenda unatangaza. Lakini kinachofanyika hapa mimi naona ni kama ushawishi na lobbying na siasa za mpira zinaingilia kati, kwa sababu huyu mchezaji Morrison yeye mwenyewe, ninyi wenyewe waandishi wa habari mlipiga kwenye redio zenu sauti ya huyu mchezaji akisema miaka miwili kweli nimesajili, sasa nimechukua hela za klabu nyingine nashughulikia nirudishe hela za watu kwa sababu nimesajili miaka miwili. Ilikuwa ni swala la kumwita mchezaji, pamoja na kwamba anakaa na mkataba wake, wanamwambia okay, sikiliza sauti hapa, ni wewe mwenyewe unayeongea, ni mimi. Wanafunga zoezi, analalamikia kwamba mchezaji amesaini mkataba, lakini akisikia sauti ameongea yeye mwenyewe kwamba na mkataba wa miaka miwili na kwamba naomba Yanga wavunje mkataba, mpata klabu yenye hela nyingi zaidi. Mnaendelea kujadili nini? Au kama sio hivyo, sauti hamna, chukueni ule mkataba, pelekeni kule kwenye vyombo vya kisheria wakatoe maamuzi. Lakini nachokwambia mtangazaji, wanaosumbuliwa wanasumbuliwa na vilabu hivi vikubwa. Leo umesikia maneno aliongea Haji Manara. Huwezi kuwa na viongozi wa namna ile wakakata na Senzo anasema au unajua watu wamefanya forgery wanashindwa kufanya hivi, mara habari niliwaambia wakati wa malinzi, anatuletea visa ambazo hazitusaidii katika mpira. Haya naongea itakiwa mtu akapeleke kwa mwanasheria akaongea kwenye kikao, sio kuongea kwenye media. Sasa ninachosema mwenyekiti wa kamati anayumba, na si ajabu na anayumba kwa sababu mwenyekiti wa kamati, wewe kama unavyojua, aliye kugombea uongozi Yanga ni kiongozi ule, na kuna Hans Poppe na viongozi wengine, mchanganyiko wa ajabu kwenye kamati hizo. Mwenyekiti ajitokeze kesho amalize tatizo hili, kwa sababu kadri linavyozidi kukaa muda mrefu linazidi kuzalisha mambo mengi. Hivyo natuambia leo kwamba eti tuliwaambia kalete dokumenti hazijaletwa. Kama hazijaleta, tumieni zilizopo, amweni basi, hawajaleta wao wenyewe, mnasubiri nini? Mnabembeleza. Mimi nakueleza wakati wangu, pamoja kwamba watu walitulaumu, ilikuja kesi ya Okwi ndani ya kamati, ilikuwa jambo moja kuamua. Yanga ulisema una mkataba wako na Okwi utamlipia nyumba. Je, onyesha mkataba wa nyumba umelipia. Hana. Ulitegemea ataenda kuleta familia kwenye kambi ya timu? Hapana. Haya, mchezaji aende Simba. Tukamaliza. Ilikuja swala la Singano. Singano ilipokuja mbele yetu tukamwambia Hans Poppe, wewe umesaini mkataba hapa na mchezaji kwa utamlipia matibabu, utamlipia nyumba, onyesha vielelezo. Akasema nitaleta kesho. Kesho anatuletea pencil sio ya nini ya pencil ya benki kwa ajili ya mambo ya salary. Tukamwambia sio kweli. Tukamruhusu mchezaji akaenda hapa. Kwani wanaendelea kubembeleza watu? Hiyo ndio mambo ambayo tunayakataa sisi. Mwenyekiti mwenyewe anayumba. Leo nawaita, unakwenda kuanzisha habari, unamwambia wewe unajua kuna nyaraka zingine tunazitafuta. Hivi kweli ni shirikisho ambalo limejipanga vizuri? Wanamwangusha Karia aliyowaamini. Na kama nakiri kwamba mdomo wake kwamba alisaini ule mkataba, lakini leo anakataa kwenye hard copy. Ni tapeli huyo, ni kumpiga bani tu. Shida iko wapi? Yanga wenyewe ameenda kumkuta mchezaji barabarani huko Ghana huko, hana tatizo. Mchezaji mzuri kama huyo utamkuta yuko barabarani, ujue ana matatizo. Ukiwa na misimamo utalaumiwa na watu, lakini utakuwa umetendea haki nchi, umetendea haki, umetendea haki wadau. Watu wanaamka asubuhi, bwana mtangazaji, wanaenda asubuhi TFF kuanzia saa 2 wanatoka saa 3 usiku. Hivi kweli mnawatesa watu na kwa ajili ya mpira? Watu wawili wajumbe wa kamati mkuu watano, mmeleta ushabiki wenu kwenye vikao, alafu mnatesa watu wengine. Hatuwezi kuendelea kuendesha mpira namna hiyo. Na mimi nilimshauri president wangu, niliambia vunja hiyo kamati, waondoe mambo ya ubabaishaji, wachukue hata nyie mlioko nje, wachukue wanasheria ambao hahusiki kabisa na mambo kwenye ushabiki wa mpira, kwa kusimamia ya mambo.
Eliud Mvela wewe bwana.
Mimi Mvela namuelewa hapo anapozungumzia kwamba watu watano.
Kwa mimi niseme kinachosumbua si unazi wa Simba na Yanga.
Hata Nyatega hapa anasema kinachotafutwa hapo ni maridhiano na sio haki.
Sio haki, ndio nimesema busara ili isionekane, yani isionekane sehemu kuna kosa, kwa sababu sehemu yoyote itakayoonekana inakosa.
Lakini Alexi,
Sasa tunalindana mjomba.
Mbona hii ukimsikiliza Mvela vizuri hapo, kuna miaka ambayo TFF ilikuwa inaamua maamuzi kwa haki. Kama unakumbuka issue ya Singano, umesikia vizuri hapo.
Nakumbuka ilisumbua, mwisho siku akaamua.
Waliamua. Kuna issue ile ya kadi mbili zile kipindi cha Malinzi na Simba, pale haki ilitendeka, watu wakasema watu watakwenda FIFA.
Issue ya Kagera ile na Simba, kadi za njano zile.
Kwa nini hili giza lake lina ukubwa kiasi gani?
Au kama vipi, kwani wajumbe wapige kura kama wako, Si ndio maamuzi yetu ya miaka yote, kwani unashangaa nini?
No, huko ndo kwenye malizia nani? Sheria Alex, kwa nini sifanye sheria?
Sasa sheria mpaka sasa hizi, sasa hii vyombo vya kuangalia hii forgery sio forgery si vipo?
Wapo tena watu
Sasa taasisi zinazoaminika za kiserikali, hii sahihi ni halali.
tena wanaita
Yaani kisha sema hii sahihi ni halali. Bwana wewe, huu mkataba hii sahihi ni ya kwako, huu mkataba ni halali, shughuli imeisha, maamuzi ni haya.
Kwamba kama huyu
Hii sahihi imefojiwa, kwa hiyo huu mkataba si umekuwa mfu, si hai. Kwa hiyo mchezaji huyu toka mkataba huu ulipoisha yuko hivi.
aliyeitunga hii ni nani?
Tunamtaka huyu aliyefanya forgery, aliyefanya hivi aje huku. Kama kulikuwa kuna masuala ya pesa, inawezekana utakatishaji ulikuwepo hapa. Watu wawajibike.
Kwa maana TAKUKURU atakuwepo.
TAKUKURU anaingia pale. Sasa kama umefoji mkataba, umefanya malipo, si utakatishaji wa hela.